Bana sawa, tuko studioni bwana, kwenye studio zetu za Kajenjere TV. Mimi naitwa Rashid Kasim, niko naye na niko na mgeni hapa, nazungumza na mwanachama pamoja na shabiki wa klabu ya Young Africans, Frank Yanga. Nataka tuzungumze mambo kadhaa. Fadlu Davids anahusishwa kwa ukaribu sana ndani ya kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Nataka nipate maoni yake. Yeye Frank anatazama Fadlu ni kocha sahihi ndani ya klabu ya Yanga, lakini Yanga inahitaji kocha wa namna gani kwa sasa, ingawa anatajwa pia kocha wa zamani wa timu hiyo Nasreddine Nabi. Karibu hapo, fuatilia mazungumzo yangu mimi na Frank. Tuko hapa. Frank bwana, karibu kwenye studio zetu za Kajenjere, na nataka tuzungumze kidogo. Tuanze na wakati msimu unakwenda kumalizika, wewe unadhani Yanga inahitaji kocha wa namna gani, au kocha aliyopo sasa Miloud bwana Hamid Moalin ni kocha sahihi kusalia ndani ya klabu ya Yanga na akawa kocha mkuu wa timu hiyo kwenye msimu ujao wa kimataifa kwenye mashindano kama CAF Champions League, ama ni kocha gani ambaye anahitajika kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga? Na ukikaa hivi ukiangalia unaona kikweli sisi tunahitaji kocha wa namna hii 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 na hii.
Kwa upande wangu kuhusu kocha bana, ni kwamba klabu yetu ni klabu ambayo sasa inakuwa kila siku. Kwa hiyo sisi tuna maisha yetu ambayo tumeyaishi, maisha ambayo kwenye ligi nahisi tumemaliza, kwa sababu ligi kuu ya Tanzania bara naweza nikasema Yanga ndo ameliunda ili kombe. Yanga ndo klabu ya kwanza Tanzania kulibeba kombe la ligi kuu mara nyingi mfululizo, na msimu huu Yanga analibeba tena. Iwe jua iwe mvua, Yanga atalibeba tena. Tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tunataka kocha ambaye atatuvusha sehemu ambayo tumekwama. Wana Yanga wanajua tumekwama sehemu gani. Sisi hatuwezi kushangilia robo finali au hatuwezi kushangilia finali ya kombe la shirikisho. Sisi timu yetu tunataka Champions League, tulibebe kombe au tufike finali. Na mimi nishawahi kusema timu ya kwanza Tanzania hii itakayolileta kombe la Afrika hapa ni Young Africans. Na ndio maana ukiangalia kombe lile la shirikisho, kama unakumbuka, sisi tulifungwa hapa, lakini tumeenda kujibu kule, unakumbuka? Tumeenda kujibu kule. Kama sio ile sijui goli sijui la nani sijui la nini, Yanga angekuwa kombe bingwa wa kombe la shirikisho. Lakini Mwenyezi Mungu hajapenda, ikatokea sijui goli la nini, goli la ugenini sijui limefanyaje, ikatokea vile. Lakini kwenye Champions League tena, kama unakumbuka, Yanga tulifika South Africa pale, Mamelodi hao nao waona Mamelodi hao waliomba mpira uishe pale kwao, mpaka wizi ukatokea pale. VAR ipo haifanyi kazi. Motsepe anapiga simu anazungumza, anasema huko msiende, hao wanalumba hao ni tatizo, usiende. Kweli mwisho siku akwenda, likatokea la kutokea, ndo lile mazungumzo yakatokea. Lakini niwakumbushe wana Yanga kwamba kwa sasa hivi tunataka kocha ambaye ana jicho la kwenda fainali ya kombe la kabingwa. Kama sio fainali, tuishie nusu fainali, lakini ni ya Champions League. Ndio mafanikio yetu. Lakini tukisema ligi ya ndani hapa, ligi ya ndani mwenye kombe lake ni Young Africans. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kudoubt hilo. Kwa sababu leo ikiwezekana lile kombe, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunalichukua kwa mara 5 mfululizo. Hey, waliandike tu Yanga, yani waliandike tu pale Yanga, tuwaombe bodi ya ligi kama kuna sheria ambayo ipo, waliandike tu Yanga moja kwa moja, yani maana yake kwamba hilo kombe alishindaniwi tena. Hey, tunakuwa tumechukua mara nyingi mfululizo.
Sawa. Fadlu Davids anahusishwa kutua ndani ya klabu ya Yanga, na bahati nzuri tetesi huwa zinakwenda sambamba na taarifa ambazo ndani yake huwa zina usahihi. Miongoni mwa media ambazo huwa zikizungumzia masuala ya usajili pamoja na interviews ambazo wanafanya, Mwananchi Communication ambao ni wazalishaji wa magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti, ukiona taarifa yao kwa 90% huwa ni ya uhakika. Otherwise ikikwama basi dili yenyewe inakuwa imeshindikana. Fadlu Davids anatajwa kutua ndani ya klabu ya Yanga kutokana na mwenendo wa timu yake Raja kule Morocco hauko vizuri. Manake nilikuwa naangalia record zake kwenye mechi 20, ameshinda mechi 16, kitu kama hicho. Lakini kikwazo kikubwa ambacho inaonyesha mashabiki wa Raja wana force ili aondolewe, Ni kutokushinda mechi yoyote kwa wale mabingwa Wydad, RS Berkane pamoja na AS FAR Rabat. Hicho ndo kipengele. Kwa ndio maana wanataka aondoke pale Raja, kwamba wanamuona sio kocha sahihi. Yanga wanaonekana kumuwinda, ingawa ugumu hapo unaonekana sasa ni kipengele ambacho Raja wamekiweka. Kama Fadlu ataforce mwenyewe kuondoka Raja, itabidi walipe kuna dola za Kimarekani, dola takriban ambazo inakuja karibu shilingi bilioni 1 na point za Tanzania, ambazo Yanga sasa wanataka wasubiri Raja wamtimue wenyewe, na kwa dalili zilivyo ataondoka pale. Fadlu ni kocha sahihi ndani ya klabu ya Yanga endapo atatua?
Kwanza nijibu tu kuhusu Mwanaspoti. Mimi ni mdau mkubwa sana wa Mwanaspoti. Ni mtu ambaye nasoma sana Mwanaspoti. Asilimia 75 kwa upande wangu huwa anazungumzaga ukweli. Lakini nije tu kwenye taaluma ya viongozi wa Yanga kuhusu kocha Fadlu. Ni mtu wa ovyo sana ambaye anaweza akamkataa kocha ambaye ameshapita vilabu vikubwa vikubwa, na sasa hivi huko kwa sasa kwa wenzetu Morocco, Misri, Tunisia, hao wenzetu kidogo wameendelea. Ukimwona mchezaji au kocha ameenda ukanda huo na akarudi, manake kwetu hajapotea sana. Mimi niseme mimi niko sehemu sahihi kuwazungumzia viongozi kama watafanikiwa dili hili, lakini pia sio yeye peke yake, yupo Nabi pia ni kocha mzuri, wana Yanga walimuimba huyu kocha, pia wana Simba walimuimba. Sisi tunachotaka kukifanya ni kumpa miiko, yani umbo letu kwamba leo Yanga anataka kucheza kwenye umbo namba fulani, kwa sababu umbo hili ndio litatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haya maisha ambayo tumeshayaficha. Kwa mfano, kuna miaka fulani Simba ukikutana naye shabiki wa Simba anakuambia bwana tumeshafika robo, mpaka wakapachikwa jina anaitwa mwaka robo, mwaka robo. Sisi hatutaki maisha ya kuishi hivyo. Sisi tunataka mashindano makubwa. Kama tutakwenda shirikisho, jua ni kombe linakuja Tanzania. Kama tunakwenda final, tunakwenda Champions League, tuwe tunaishia finali au kulibeba kombe lenyewe. Na ndio maana narudia tena msisitizo, klabu ya kwanza kulileta kombe la Afrika hapa sio timu nyingine zaidi ya Young Africans. Lazima timu hiyo itafanya hivyo kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao, na tuna viongozi ambao wana elimu hiyo.
Kwa hiyo Fadlu ni kocha sahihi kwako?
Kwa mimi ni kocha sahihi kama ikitokea wachezaji nani benchi la ufundi nani viongozi wameelewana naye. Sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa. Nabi naye sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa. Shida yetu ni kumtengenezea mifumo ili twende Champions League tukiwa mabingwa au tukiwa fainali. Kuna fainali pia kuna ubingwa. Tukiwa fainali sasa na ubingwa, kwa sababu ukifika Champions League fainali, manake Afrika yote inakuzungumza wewe ujue. Sijui unanielewa?
Sawa. Nadhani maswali yangu yananiishia. Kuna unazungumziaje swala la mashabiki ambao wanaibuka wanakosoa club? Point yangu ya msingi niende, kuna interview ilikuwa inasambaa sana, kuna mwanadada alikuwa anaonekana mtandaoni alijirecords pale akionyesha hali ilivyo pale klabuni, maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa Yanga. Nikaona wana Yanga wengi hawajafurahishwa na hicho kitu, wakawa naweza nikasema alishambuliwa kwamba hajafanya kitu kizuri, alikumbana vitu vingi, maana kwenye comment kila mmoja na mawazo yake mpaka na matusi. Kwa upande wako alikosea wapi yule dada?
Kwanza mimi simfahamu kama ni mwana Yanga. Mimi nimeona tu mitandaoni. Unajua sasa hivi huu utandawazi, kwanza hivi vilabu viwili sasa hivi vimekuwa kama sijui ni nini, mimi sielewi. Mtu anaweza akavaa jezi ya Simba akaishambulia Simba. Mtu anaweza akavaa jezi ya Yanga akaishambulia Yanga. Hayo maisha sisi hatujai kuyaishi hayo.
Wewe umjui?
Mimi simfahamu kwa kweli. Kwa sababu yule ni mtu alichukua simu yake. Sio kaja na mic kama hivi anarekodiwa, hapana. Mtu kachukua simu yake akarekodi anachokizungumza, mimi sikufahamu. Lakini mimi ninavyojua kwa sasa hivi kuna mambo yameibuka ambayo sio mazuri. Kwanza yaletei taswira hivi vilabu viwili. Hivi vilabu viwili vina mashabiki ambao tunajuana. Unajua kabisa huyu ni shabiki wa Yanga, huyu ni shabiki wa Simba. Hawa wengine wanaibuka, mara akavaa jezi ya Simba kaanza kumshambulia kiongozi wa Simba, mara akavaa jezi ya Yanga kaanza kumshambulia kiongozi wa Yanga, inakuwa sisi kwa sisi. Mimi sijawahi kufikia kwenye ushabiki huo. Na siku nitafikia kwenye ushabiki huo, hii jua career yangu ya ushabiki ndio inaishia hapo hapo. Lakini niwaambie mashabiki ambao sasa hivi wanaokuja. Mimi nawaita mashabiki wa 2000. Manake mtu anaweza kukuta labda Krismasi 2, 3 mpaka 4 ana. Wengine mashabiki wengine ni wa ajabu. Mtu anahama labda shabiki wa Simba kaama na Chama kwenda Yanga.
Yaani mshabiki tu alikuwa anampenda mchezaji kama Chama, kama naye kaenda naye Yanga. Maana alipofika Yanga maana lazima aanze kuwaponda nani viongozi wa Simba. Mchezaji labda kwa mfano kama sasa hivi Okelo sasa hivi ndio mchezaji ambaye anafuatiliwa wengi na mashabiki wa Yanga. Umeelewa? Huyu Star Boy. Sasa maana yake kwamba kama kuna Okelo akiondoka Yanga akienda labda Manyema huko au akienda labda ameenda labda Misri huko, mashabiki nao wanaenda huko. Kwa mfano kama unafikiri hamna mashabiki wamehama na Mayele kwenda Pyramid? Unataka kuniambia ule ukurasa wa Instagram wa Pyramid ni uhalisia? Manake walivyoona Mayele ameondoka wakaanza kuifollow ile klabu. Mwisho wa siku haya maisha yanakwenda kutuondoa kwenye taswira ya ushabiki, na ndio maana mashabiki wengi sasa hivi nikisema kuna mashabiki ambao wanalipwa kukosoa baadhi ya viongozi, unaweza kuniamini?
Alisema lipo.
Lipo, na sio kwamba lipo, lipo kweli. Shabiki analipwa, anapewa marriage ya muda mrefu bana, tunataka wewe ukosoe viongozi tu, wewe ukosoe wachezaji tu, wewe ukosoe baadhi tu.
Kwa hiyo yule sio shabiki wa Yanga.
Yule sio shabiki wa Yanga, na shabiki wa Yanga hawezi kuwa hivyo. Sisi mashabiki wa Yanga kuna maisha ambayo sisi tunayaishi, maisha ambayo tunajua kabisa sisi la kwetu ni la rohoni, na ushabiki hauji hapa mdomoni tu, ushabiki unatoka rohoni. Na ndio maana nimekwambia neno moja, mimi shabiki wa Yanga, kipindi Yanga anafanya mazoezi Jangwani pale, mimi nilikuwa nalipa 150 mpaka shilingi 200. Maana yake nilishawahi kuwaona. Ukimtajia mchezaji wa, tutaje tu hapa karibu karibuni, ukimwambia shabiki wa Yanga unamwambia unamfahamu Kudura Omari alicheza namba ngapi Yanga? Hawezi kujua. Kudura Omari ukienda kipindi Yanga anafanya mazoezi Jangwani pale, Kudura Omari alikuwa anacheza pale. Umeshaelewa? Kuna mtu alikuwa Morris alikuwa anacheza pale. Hawezi kuwajua wachezaji wa 2000, au wanajua Okelo, wanajua Chama, wanajua labda Mayele.
Kwa kumalizia, kama kuna chochote ambacho nitakuwa nimekisahau labda wewe unataka kukizungumza kwa mashabiki wa Yanga na wadau wa soka kwa ujumla, nini unataka kuzungumza labda kama labda ni swali ama hoja ulikuwa unataka kuzungumza afu mimi kwenye mazungumzo yetu labda nilisahau kwa sekunde 30.
Ni kuwaomba tu watu wa mpira wasilinganishe mpira na siasa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani maji na mafuta huwa lazima mmoja vijitenge. Kwa hiyo nazungumza hivyo maana yake unamaanisha kwamba kama kuna mashabiki ambao wanazungumza wanakuja kwenye propaganda, jua hao ni watu wa siasa. Siasa na mpira ni vitu viwili tofauti. Pia niwaombe viongozi wa Yanga Africans. Sasa hivi wananisikiliza, viongozi wangu ni watu makini sana. Sisi tunakwenda mwishoni mwa msimu. Sisi tunajua viongozi, ligi tunabeba, iwe jua iwe mvua. Tunaomba mtutengenezee full squad ya kwenda kwenye mashindano makubwa. Sisi tunataka tuwe wa kwanza kulibeba kombe la Afrika kulileta hapa.